Sema Sheikh, وهذا كأن يطعن مثلا في عالم وقصده بذلك أن يبرز نفسه والله عليم بنيته وسيقيمه يوم القيامة مقام رياء وسمعة. Allah yajua kilichoko ndani ya moyo wake, na siku ya kiyama atamweka katika sehemu hiyo. Pia Allah atajionyesha na yeye kwa mbele, yani atamfedhehesha mbele za watu siku ya kiyama, ataonekana na kila mtu fedheha yake. وهذا لا يظهر للناس شيء منه لكن الله عليم بالصدور. Na hili jambo halidhihiri kwa watu, watu hawawezi kujua kwa sababu kilichoko ndani ya moyo Allah ndiye anayejua. Fa inna la min amirin au alimin, kwa mfano akamzungumza kiongozi. Kuna wengine waona sifa kuwazungumza viongozi ndio ushujaa, akamzungumza na wengi, au naweza kusema takriban wote wanaozungumza viongozi, ukiwaangalia makini utakuta kuwa ataka aonekane tu kwa yale mazungumzo yake, utajua. Aambiwe fulani bwana shujaa, bwana haogopi, kwa sababu awamu wao wataka uwaponde viongozi wao wafurahia. Kwa nini? Kwa sababu wana vitu katika nyoyo zao dhidi ya wale viongozi. Sasa wewe badala ya kuviponya, wewe ndo wazidisha. Basi takbir, Allahu akbar, tamua mimi Na kumbe nyumbani na panya kibao na kwamba mwiko anashindwa kuwaua. Utamua kiongozi wewe? Wewe wajitafutia balaa tu. Mara ghafla shikwa, twawatia Mungu, twawatia Mungu, kwani tuonea. Uliambiwa tangu na mwanzo, la tuanid man idha qala fa'al ya akhi, usimfanyie inadi yule ambaye akisema atafanya atakufanya chochote anachotaka, kwa sababu ana uwezo, Allah amempa nguvu hizo. Ndio kiongozi akisema yule mkamate, yule ukamate wewe utatembezwa na vidole, ujikuta utatembea na vidole. Unajua kutembea na vidole? Fanya mchezo utaona watu watembezwa na vidole vipi. Kuna sehemu washikwa hivyo wanyanyuliwa juu hivi, sijui ni gia gani yanyanyuliwa hivi, kisha mwana mtu ashiki chini atembee hivi. Basi jamaa, mwanionea, mwanionea wewe tangu na mwanzo watakia nini mambo hayo? Watakia nini? Kwa sababu wengi wanaosimama kuwazungumza viongozi kwa ubaya ni watu wanaoleta fitna katika mujtamaa, wazungumza riaan wa sum'a. Kwa hiyo mponda yule kiongozi ili kujionyesha mbele za watu. Alafu ukiona hawa haswa hizbiyun hawa harakiyun, yeye akizungumza jamaa watu waambizana kidogo kwa chini. Oh, yani wewe uambizwe kando kando, lakini viongozi wewe huoni kama wana haja? Wao si binadamu pia? Ama si binadamu? Binadamu. Tena wao ni binadamu ambao mara moja kufanya kibri. Ukimzungumza mbele za watu, aha, atakufanyia kibri tu, kwani utamfanya nini? Kitu gani utamfanya? Na ndio maana Mtume sallam akatuelekeza kufanya nini? Kuzungumza naye kwa siri, sababu kwa siri ndiyo zaidi yaweza kukubali. Je, akikataa si ushafikisha? Usitoke kule kisha ukaja hivi, tulikwenda basi mimi na fulani tukamnasihi kule ndani. Sasa si siri tena hiyo, wewe umwaibisha. Maadamu ushafika ushasema, Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa njalia baraka katika maneno yako atafuata. Hakufuata, wewe huna madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, una udhuru wako, khalas intahaina. Qala fa inna la min amirin au min alimin au min tajirin muslimin nasihin hatta taksuda suquhu. Kuna mfanyibiashara fulani hivyo, mfanyabiashara amzungumza vibaya ili aharibu soko lake, watu wasiende kununua bidhaa zake. Kwenda wapi bwana? Nda supermarket fulani, vitu vyake feki. Akhi, watakia nini kuingilia watu? Pengine labda hivyo feki unavyozungumza wewe kwa bei hiyo hiyo feki, wale maskini hawana uwezo, wale wanunua hivyo feki sababu hawana uwezo, hivyo vyako utaviweza wapi? Lakini amzungumza kwa uongo, pengine yule mfanyabiashara awaletea watu bidhaa nzuri, amzungumza basi tu kwa wivu wake na hasad aliyokuwa nayo, amtangazie vibaya mbele za watu, makosa.